Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na First Assurance.
Ehe, kweli kwaje? Mmeingiliwa wote? Kwa hiyo wamefanikiwa. Kwa Mbinde. Kwa Mbinde. Poleni sana. Nikija tutazungumza vizuri. Wewe vipi bwana, wewe unanisumbua wewe, ni kitu gani sasa? Utakulisha na mamaiki hapa mdomoni kitu gani?
Sasa Nishai mimi si nimekuja mimi si mwanao.
Mwana, kuna mtu amenipigia simu hapa, rafiki yangu ameniambia kwamba usiku wa leo manane wameingiliwa.
Wameingiliwa kivipi yani?
Basi ushaanza kufika vitu vingine. Wewe ushaanza kufikiria, ushaenda mbali. Nasema wamevamiwa.
Yaani mimi nataka kujua sasa, yani
Yaani wamevamiwa na nani na majambazi.
huyo mtu anakuhusu vipi?
Ni mwanangu karibu na nimuuliza kabisa vipi? Sawa, mmevamiwa. Je, mmelipia bima vitu vyenu vya ndani kwenye huo wizi unaofanyika?
Bima kivipi yani?
Yaani bima ni kwamba lazima ulipie bima vitu vyako vinavyoibiwa ndani. Na bima wao kwenye kampuni maili. Kampuni maili ambayo ndio kazi yake kuashua vitu vinavyoibiwa ndani chochote kile. Kwa hiyo lazima wajue kwamba uvamizi uliofanyika katika nyumba yako wa namna upi. Kama umefanyika nguvu, aidha umevunja dirisha, umevunja mlango na kweli mtu kapasuka. Umeelewa? Wao ndo wanaashua hivyo vitu, wanalipia bima vitu wanakulipa.
Sasa bima sawa, umezungumzia bima, yani hiyo elimu unatoa bima ipi yani?
Yaani nikizungumza bima nazungumza kwa kampuni mahiri. Umeelewa? First Assurance. Security and Service. Wao ndio wanakava. Sio tu ndani eti vitu havionekani, alafu mlango hujavunjika, mlango hujapasuka, hiyo kweli haiwezekani.
Sasa unataka uniambie kwamba waizi walivyowaingilia wameingilia staili gani? Jiwe Fatuma ama ni
Yaani nategemea. Kwa mfano kama kuna uvamizi mzito, wao unajua kabisa. Unajua jiwe la Fatuma hiyo?
Jiwe la Fatuma nasikiaga.
La Fatuma. Wewe ulijua jina la Mwajuma?
Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na Asas.
Bwana Nishai.
Niambie.
Okay, mimi nakuona leo uko kwenye vibe.
Hatari sana, nimetupia koti jekundu.
Yaani umepiga mipigo ya kwenda.
Yaani ni koti la mahaba pia damu inamwagika. Yaani vita vita, ni vita ya mahaba.
Vita vitani.
Hatari.
Sasa Nishai. Okay, mimi nataka nikuulize jambo.
Niulize.
Nimekukuta kwenye mahaba na kutupa huko huko kwenye mahaba.
Haina shida, haina shida.
Sasa Nishai, mimi nataka kujua hivi kuna tofauti gani kati ya wanawake wa zamani na wanawake wa sasa?
Tofauti ipo kubwa sana. Wanawake wa zamani ilikuwa asubuhi wakiamka wanawasha jiko.
Wanawasha jiko.
Kwa ajili ya mwanaume kula. Hao wanawake wa zamani hao.
Wa zamani hao.
Kwamba wakiamka asubuhi wanawasha jiko.
Mama zetu, bibi zetu hao.
Hawa sasa wakiamka asubuhi wanawasha data.
Mama samaki, shikamoo.
Mara baba jambo andunje.
Jambo, naomba tena samaki.
Ah, leo hamna samaki wa bure. Nichezee chura hapo nikupe samaki.
Jamani tena jamani.
Ah, twende.
Umeliona chura? Jamani chura!
We.
Jamani chura!
Twende.
Oi baba! Ana chuchu.
Wewe Andunje, unafanya nini hapa? Unatakiwa kuwa shule.
Ameniambia nini?
Na wewe mama samaki, mbona unakiuka haki za watoto mitandaoni?
Kivipi? Mwanao kasema anataka samaki, nikamwambia acheze nimpe samaki.
Sasa mbona unamrekodi na kumposti? Umekwisha nakwambia na kuripoti.
He, umenirekodi kuniposti?
Piga namba 116 huduma ya simu kwa mtoto kwa ajili ya kutoa taarifa zinazohusu ukatili juu ya mtoto, ukiukwaji wa haki za mtoto na kupewa taarifa juu ya huduma za watoto zinazopatikana nchini Tanzania. Huduma hii hupatikana mitandao yote nchi nzima bila malipo.
Na mimi nakulipizia sasa. Cheza cheza chura, usipocheza nisije kuposti. Na imba imba.